Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msalimie jirani yako. Naomba msalimie jirani yako, mwambie karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Samueli Kimbai, ni mwanafunzi wa chuo cha ardhi. Kwa upande wa taaluma nasoma Quantity Surveyors. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya siku ya leo kusimama mbele yenu. Lakini pia namshukuru baba mchungaji. Kwa kweli mimi nalishukuru kanisa sana kwa sababu nilipofika hapa CCT Chaplaincy mwaka 2022 nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja wewe kama first year umefika hapa, ninachokushauri mimi kama mimi niliyefika 2022 ni kwamba usiache kuja kuabudu mahali hapa. Hapa ni sehemu sahihi na hapa utapata huduma unazozihitaji. Kwa hiyo kama unataka kuhudumiwa na Mungu, wewe usiache kuja kanisani. Kama kuna semina hudhuria, kama kuna university mission kama ilivyotangazwa siku ya tarehe 29, naomba ufike kwa sababu kuna kitu utakipata. Bwana asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia kichwa cha neno kinachosema kwamba ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho. Sisi kama kanisa na sisi kama Wakristo ni jukumu letu kujua nini kinachotuunganisha sisi na Mungu. Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu wetu. Lakini jambo ambalo ni la muhimu zaidi kwetu kama Wakristo na kama kanisa ni kukua kiroho. Jambo ambalo wewe unatakiwa baada ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni wewe kujiambatanisha na Mungu, ni wewe kukua kiroho zaidi, kwa sababu unapokuwa kiroho maana yake unamfahamu Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anavyokuwa lazima atalishwa chakula. Kile chakula kitamsaidia aweze kukua. Kile chakula ndio kita determine au kitaonyesha afya yake ikoje. Na sisi kama Wakristo tunahitaji chakula cha kiroho tuweze kukua zaidi kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongozwa na kitabu cha Yohana 4:20 mpaka 24, lakini mimi nitasoma mlango wa 24. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la muhimu sana wewe kama Mkristo, wewe kama kanisa la leo, inabidi ujue namna gani ambayo mimi naweza nikakua kiroho. Ndio jambo la muhimu zaidi. Tumejikita sana kukua kimwili sana, lakini jambo ambalo unatakiwa kujua wewe kama Mkristo, wewe kama kanisa ambalo unasimama leo, wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama kijana, unatakiwa ukue kiroho ili uweze kumjua Mungu wa kweli ni yupi. Kwa sababu sasa hivi kuna mafundisho ya aina mbalimbali, lakini usiposimama katika kweli utabaki unayumbishwa kama bendera. Utabaki unayumbishwa tu, wakisema twende huku na wewe unaenda, kwa sababu bado haujakuwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa wanaoandika, nimeandika kukua kiroho ni kuongezeka nguvu rohoni, hekima na maarifa ya neno la Mungu iletwayo kwa neema ya Mungu juu ya mtu. Kwa hiyo kukua kiroho ni kuongezeka nguvu rohoni, hekima, maarifa ya neno la Mungu yanajaa ndani yako. Na tunaposema kwamba hekima, maana yake unaweza wa kutambua mema na mabaya. Unaweza ukaona kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema ya Mungu ambayo imewekwa ndani yako ndio itakuwezesha wewe kuweza kukataa ubaya, ndio itakuwezesha wewe kuweza kukataa mambo ya kidunia ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anapoleta neema kwako, hii neema ambayo Mungu amekupa ndani yako ndio itakufanya wewe uweze kutambua yaliyo mabaya na yale ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Tito 2:11 mpaka 12 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi katika kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo neema ambayo Mungu anaiweka ndani yako ni hiyo neema ya kuweza kukataa ubaya. Neema ambayo Mungu ameiweka ndani yetu kama Wakristo, kama kanisa, ni kuweza kukataa ubaya.
Kama neema ya Mungu iko kwako kama Mkristo, kama neema ya Mungu iko kwako kama kijana, kama neema ya Mungu iko kwako kama baba mama, maana yake hiyo neema ya Mungu itakusaidia wewe kuweza kukataa ubaya. Na kama neema ya Mungu haipo kwako, maana yake hautaweza kukataa ubaya. Na kama unafanya ubaya, maana neema ya Mungu haipo kwako, kwa sababu neema ya Mungu iko ndani ya mwanadamu, iko ndani ya Mkristo aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kusudi aweze kukataa ubaya, kusudi aweze kukataa mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la muhimu baada ya mtu kuokoka au kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni kukua kiroho, ni kumjua Mungu wa kweli ni yupi, ni kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo, sisi kama kanisa, inabidi tufahamu Mungu wa kweli ni yupi. Inabidi ukue kiroho. Najua kila mmoja huwa anatamani kwamba ale kila aina ya chakula kama balanced diet, mlo kamili. Lakini je, roho yako unailisha nini ili iweze kukua zaidi? Kwa sababu tunahangaikia sana kukua ili tuweze kunenepa. Ni sawa, sio ni sawa ili uweze pia kumtumikia Mungu. Lakini je, roho yako unailisha nini? Roho yako inapokuwa inahitaji chips, mayai, utakuwa unaipa nini? Kila siku unahangaika kutafuta, leo nitakunywa chai maziwa, mayai, chapati na chochote utakachokihitaji. Je, roho yako ile ambayo inakuambatanisha wewe na Mungu ili ukae karibu naye, unailisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama unanielewa naomba upunge mkono wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama sisi inabidi tujitambue, tujue kwamba ni kweli nimeokoka, lakini jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kukua kiroho. Bwana asifiwe sana. Tutazungumza namna ya kukua kiroho kwa ufupi. Namna ya kwanza ya kukua kiroho ni mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Kwa kweli kwa sasa kanisa limejawa na mafundisho mengi, hata na wewe nadhani unakuwa unashuhudia mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, sisi kama kanisa ambalo wewe umemjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inabidi utambue mafundisho ya kweli ya neno la Mungu ndio yatakufanya wewe uweze kukua kiroho. Ukiwa unakula chakula kizuri, lazima tu mwili wako utaonekana vizuri. Lakini ukiwa unakula chakula duni, afya yako itaendelea kuwa duni. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula vizuri kiroho, maana yake ndio itakufanya wewe umjue Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu 22, 21 mpaka 22, neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini mlango wa 22 anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwangu, kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwake. Maneno yake uyaweke moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili amani yako ya moyo ikutawale siku zote kwenye maisha yako, ni lazima uambatane na Yesu, ni lazima uyashike maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema kwamba ni jinsi gani kijana isafishaye njia yake, ni kwa kulitii akilifuata neno la Mungu. Lakini mstari wa 10 pia unasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Lakini pia mstari wa 11 unasema kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likikaa ndani yako, kuna mambo hauwezi kuyafanya. Kuna mambo hautaweza kuyafanya kwa sababu neno la Mungu limekaa ndani yako. Kwa sababu vile vingine ambavyo sio neno la Mungu vinakufanya wewe ufe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wako ambao umeambatanisha na Mungu unaangaliwa na kile ambacho unakilisha roho yako. Kama roho yako unailisha chakula duni, maana yake lazima roho yako itakuwa duni. Lakini pia kama roho yako unailisha chakula kizuri au mlo kamili kila siku, lazima rohoni utakuwa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mstari wetu ule wa kitabu cha Yohana inavyosema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama tunamjua kwamba Mungu ni roho, maana yake inabidi sisi kama Wakristo tukue zaidi kiroho ili tuweze kumfahamu Mungu zaidi. Kwa sababu tusipokuwa zaidi kiroho, maana yake hatutamjua Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, namna nyingine ya pili ni kusikia. Kusikia inatengeneza imani ya mtu. Ukiangalia kitabu cha jinsi ambavyo Rahabu alisikia Mungu wa wana wa Israeli, jinsi alivyowaangamiza mfalme wa Amori na mfalme wa Sihoni ambao walikuwa ni Ogu. Aliposikia hizo habari, yeye mwenyewe alisema kwamba yuko Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Imani inategemeana na nini unachokisikiliza wewe. Yaweza kuwa umekuja ibadani, lakini ukitoka hapa unaenda kusikiliza vitu vingine. Hivyo vinaondoa imani yako. Kutengeneza imani maana yake inategemeana na chochote kile ambacho unakisikiliza. Kama ukitoka hapa unaenda kusikiliza mambo ambayo sio ya Mungu, maana yake itafanya imani yako isimwamini Mungu wa kweli. Kwa hiyo kile chochote unachokisikiliza ndio kinafanya wewe ukue kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikwambie tu mtumishi wa Mungu kwamba unachokisikiliza leo ndio kitaamua hatima yako ya rohoni. Kwa hiyo tusidanganyane kwamba mimi nakuja kanisani kila siku, lakini nikitoka naenda kuangalia mambo mengine. Hayo yanakuharibu imani. Tunaharibiwa imani kwa kuangalia vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tunaharibiwa imani kutokana na vitu tunavyovisikiliza. Umetoka hapa umepata faraja na umepona moyoni kabisa, lakini ukitoka unaenda kuangalia mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Huko unaenda kufa kiroho, na hapo utakufa kidogo kidogo, na hapo utakufa kidogo kidogo. Unakuwa unajitia moyo kwamba mimi kila siku naenda kanisani, lakini je, nini unachokitazama baada ya kutoka kanisani? Nini unachokisikiliza? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani inatengenezwa na kile unachokisikiliza. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:17 inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana nimesema hatua ya kwanza ni mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Lakini hayo mafundisho yanakujaje? Yanakuja kwa kusikiliza. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo inategemea nini unachokisikiliza wewe kama Mkristo. Nini unasikiliza wewe kama kanisa la leo, wewe kama kijana wa leo, wewe kama baba, wewe kama mama, unachokisikiliza ni nini? Ndio kitaamua ukuaji wako wa ndani, kumtambua Mungu ni yupi. Sauti zipo za aina nyingi, lakini je, utatambuaje kwamba hii ni sauti ya Mungu na hii sio sauti ya Mungu? Ni kwa kusikiliza. Unasikiliza nini? Jambo la tatu, maombi. Maombi yanamtengeneza mtu. Yanamtengeneza mtu. Maombi yanamtengeneza mtu. Hata ambaye haujamjua Mungu, lakini ukiingia kwenye maombi ukafanya kwa uaminifu, Mungu atautengeneza moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, kwa njia ya maswali. Lakini njia hiyo ya maswali, kuwa na shauku ya kutaka kujifunza na kujua kweli ni ipi. Kwenye maswali hapo tunaangalia kuwa na shauku ya kutaka kujifunza na kujua kweli ni ipi. Ni wengi tuna maswali, lakini maswali yako yana maana gani au yamelenga nini kwa mtu unayemuuliza? Je, una shauku ya kutaka kujifunza? Je, unataka kujua kweli au unataka yale maswali umuulize tu alafu uondoke? Kwa hiyo wakati mwingine mtu anayeuliza maswali sio kwamba anauliza maswali kwa ajili ya kukejeli wewe, lakini kuna mwingine hajui kabisa. Kuna mwingine anatamani kufahamu, kujua kwamba hivi huyu anamwabudu Mungu wa kweli. Hebu ngoja leo nimuulize swali hili. Hatua ambayo mimi natakiwa kufuata Labda nataka kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nifanye nini? Wakati mwingine watu wengine tumewaacha wakiwa hawajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kutokana na maswali ambao wanatuuliza. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuuliza swali, kama unajua wewe jibu, kwa sababu kama hata lile swali aliloliuliza ameuliza tu kwa sababu ya kukujaribu, itaonekana. Lakini kama ameuliza kwa sababu anataka kujua kweli, yule mtu ataokoka kutokana na wewe ulivyomjibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama sisi kama kanisa, unapokuwa unaulizwa swali na mtu ambaye labda haelewi chochote nini afanye, wewe kama Mkristo inabidi ulijibu hilo swali na umuelekeze vizuri, ndio itamsaidia yeye kuweza kukua kiroho. Kuna vitu vingine hautaweza kujifunza bila kuuliza. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10, pale utaona Malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleimani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Ukiendelea kusoma pale utaona yule malkia aliposikia hekima ya mfalme Suleimani alisema, hebu ngoja nikamuone. Na alipoenda kumuona alimuuliza maswali yote aliyokuwa nayo moyoni. Lakini yule malkia, jambo ambalo yeye alikuwa nalo moyoni ni kwamba alikuwa anatamani kumdhibitisha Suleimani. Je, Suleimani ana hekima kama watu wanavyosema? Suleimani ana Mungu ambaye sisi ana Mungu ambaye watu wanasema? Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuuliza swali, wakati mwingine amesikia Mungu wako ambaye anajibu maombi. Yaweza kuwa ulikuwa unaumwa, lakini ulipoenda kanisani ukaomba, na unavyokuwa unaomba mwenyewe ukapona. Anataka kujua, je, Mungu wako ni Mungu gani ambaye yeye amekuponya? Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuuliza swali, mjibu sawa sawa. Yaani kama hilo swali unalifahamu, mjibu sawa sawa, kwa sababu itakuwa ndio hatima yake. Wengine wanataka kuuliza kujua kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha tatu, sababu za kukua kiroho. Sababu za kukua kiroho. Tunapokuwa kiroho, jambo la kwanza, kwa nini tunakuwa kiroho? Pointi ya kwanza ni kwamba urithi wa mtoto mchanga kiroho ni utumwa, isipokuwa amekabidhiwa vyote. Urithi wa mtoto mchanga ni utumwa. Nini namaanisha hapa? Ni kwamba Yesu ametukabidhi vyote vilivyopo hapa duniani. Na kama ametukabidhi vyote vilivyopo hapa duniani, tukibaki kama watoto wachanga, maana yake bado hatujakuwa, tutazidi kuwa watumwa. Yesu ametukabidhi. Wewe unapoenda kwa Mungu, ile siku ya kwanza tu umeenda, ukaongozwa kwenye sala ya toba, baadaye ukabatizwa, ukabarikiwa, ukamaliza. Hapo umeshaondoka kwenye hilo. Lakini jambo ambalo unatakiwa kuwa nalo ni kukua kiroho. Kukua kiroho ndio unakuwa unatambua. Lakini kama tu ukishamaliza ndio Biblia kabisa umeshaifuta. Yaani ndio wewe, mimi nimeshaokoka, kila siku yani hata ibadani hauji. Ukiulizwa kwa nini, unasema kwamba mimi nimeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa hiyo haina haja ya kwenda tena kanisani. Ndugu yangu, nakwambia kwamba huo ni urithi wa mtoto mchanga. Yaani bado utaendelea kutumikishwa. Kuna vitu vingine hautaweza kuvijua hata ufanyeje. Lakini jambo unalotakiwa kujua wewe kama Mkristo ni kukua kiroho. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9, anasema kwamba waraka wa Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 9. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi Tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe nao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkujua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kufahamu wewe kama Mkristo, epuka sana uchanga wa kiroho. Biblia yako unayo, vitabu vyako vyote vya unavyovisoma unavyo, na semina zipo, neno la Mungu linahubiriwa kila sehemu. Unachotakiwa kufanya wewe kama Mkristo wa sasa, epuka sana kuwa mchanga wa kiroho. Tuepuke sana kuwa wachanga katika roho. Tukue kiroho zaidi, ndio tutamjua Mungu. Imani sasa hivi zilizopo ni kwamba tunaondolewa kabisa katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu kitendo cha mtu au tunaomba lakini hata hatutumii mamlaka ya Yesu ambaye ndiye aliyekuja kutukomboa sisi, maana yake huko tunaenda mbali. Yaani huko tunamwacha Mungu kabisa. Tumekuwa tukiviamini vitu ambavyo hata havimpendezi Mungu mwenyewe, tukiviambatanisha na nafsi zetu. Lakini ninachotaka kukuambia asubuhi ya leo ni kwamba muamini Mungu, lakini unapomwamini Mungu, soma Biblia yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupende sana kujifunza. Tupende sana kujifunza. Neno la Mungu ni pana sana. Unaweza ukaelezewa hapa na ukaelewa, lakini mtu mwingine anakupa swali, yani anaweza akakuelezea kwa namna nyingine na unaweza ukakubali kutokana na jinsi ambavyo haujafahamu kweli ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo inabidi tujifunze. Biblia yako unayo kila siku, umekuja nayo leo kanisani, lakini ukienda nyumbani unaacha mpaka siku ya Jumapili tena. Hata ukiamka unakunguta mavumbi kwanza, alafu ndio unakuja nayo. Ninachotamani kukuambia ni kwamba soma Biblia yako ulionayo. Lakini pia kwenye hatua hizi ambazo tumezisoma, mwambie Mungu akufundishe namna ya kuweza kuelewa. Kwenye hizo vipengele, kwenye hiyo kipengele cha kwanza cha urithi wa mtoto mchanga kiroho ni utumwa. Kuna kipengele cha kwanza na cha pili. Kipengele cha kwanza inasema kwamba utoto utakufanya ubaki chini ya mawakili na watunzaji. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, jaribu sana kukua kiroho, kukomaa. Yaani unapookoka maana yake unatakiwa ukomae. Kama hautakomaa maana yake wewe upepo ukija bendera itaenda huku, ukija huku utaenda huku. Kwa hiyo maana yake sasa hapo utakuwa unayumbishwa. Wakisema njoni huku leo tukanyage mafuta, na wewe unaenda kukanyaga, kwa sababu bado haujakuwa kiroho, bado uko na uchanga, yani hauelewi kwamba niende wapi au nisimame wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, bado utatumikishwa hata kama umeokoka pasipo kutambua nafasi yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo inabidi tutambue nafasi zetu kiroho. Ni kweli Mungu ametupa vyote katika hii dunia. Ni wewe tu kukaa na Mungu vizuri. Kuna vitu vingine inabidi wewe ndio uvifanye mwenyewe. Lakini kutokana na uvivu tulionao, unasema mimi nitaombewa na mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuombea vizuri kama wewe haujiombei. Kwa hiyo jambo la muhimu sana unapokuwa kiroho, hata kujiombea mwenyewe unaweza, hata kuwaombea watoto wako utakuwa unaweza, masomo yako utakuwa unaweza, familia yako utakuwa unaweza kuiombea, kwa sababu kuna nguvu ambayo yuko ndani Lakini usipokuwa nayo, wewe utakuwa unaenda tu, leo kuna mtumishi fulani, ngoja niende nikaombewe. Utaombewa. Lakini je, lile lililoko moyoni umemaliza? Bwana asifiwe sana. Utaenda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka wa 20. Jambo la pili kwenye sababu za kukua kiroho ni kutengeneza ujasiri wa kumwamini Mungu na kumtegemea. Kutengeneza ujasiri wa kumwamini Mungu na kumtegemea. Unapokuwa kiroho, unakuwa na ujasiri wa kumwamini Mungu. Hata kama utakuwa unapitia kwenye hali ngumu, lakini kwa sababu umekuwa na unajua Mungu atafanya kwa wakati, hakuna lolote litakalo kuyumbisha. Kwa sababu unapomwamini Mungu na unapokuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako, hata dhoruba ije, kwa sababu unamwamini Mungu utakuwa jasiri. Utakuwa unatembea kwenye hizo changamoto, lakini unakuwa jasiri wa kumwamini Mungu na kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kitabu cha Danieli 3 mstari wa 14 mpaka wa 18, utaona pale Meshaki, Shadraka na Abednego, jinsi ambavyo mfalme Nebukadreza aliwaambia kwamba msujudie sanamu yangu iliyotengenezwa kwa dhahabu. Lakini kwa sababu walikuwa wamekuwa kiroho, wanamfahamu Mungu wao wa kweli ni yupi, waliweza kusimama sawa sawa. Wakristo wa leo tunayumbishwa kwa sababu hatumjui Mungu wa kweli ni yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tutambue nini umuhimu wa kukua kiroho zaidi. Kukomaa kiroho inakusaidia wewe kumjua Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Basi tumshukuru Mungu.